CMB Bright TV. Ni siku nyingine tena tukija kipindi cha jinsi na jinsia. Leo tuko na mada moto moto. Unasikia mziki huu? Hey. Yaani leo tunaua. Bwana, usisahau kusubscribe uweze kupata notifications za vipindi vyetu vitakavyokujia hapo. Usisahau kulike, kushare na kucomment hapo chini. Leo studio, si unaona hakuna watu. Director, naomba niingizie watu wangu, naomba niingizie watu wangu. Niletee Mkorea, niletee Mkorea. Official Jivan. Woo. Hey, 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 hey. Simba Jike. Mpenzi mtazamaji, usitoke. Hadi leo studio kumenoga. Mada sasa. We. Nashukuru sana, nashukuru sana director kwa kuniletea wapenzi wangu hapa, wenzangu studioni. Naomba tuketi, tuketi, mada ni moto moto na natumai mziki kidogo umewapa joto, mmefurahia eh? Au sio?
Yeah. Yeah.
Director, nashukuru sana sana sana. Official G Simba Jike Mkorea nawaona.
Tuko ndani ya mjengo.
Director wangu nakushukuru sana kwa kuniletea wenzangu hapa studio. Naona wako wanaweka mambo yao vizuri vizuri. Naona Mkorea kesha tulia, au sio?
Niko ndani ya mjengo, niko ndani ya mjengo.
Official G, tuko tayari?
Yes, official Divan. Instagram natumia official Divan. Nifuate hapo Instagram, nifate hata usikose kuni comment hapo. Mimi sina shida.
Toa namba yako.
Mimi nitajibu. Namba yangu ni
Toa namba yako.
Hapana mpenzi mtazamaji, achana kusikiliza hiyo.
0626. Yes, unanipotesha.
Simba Jike, Simba Jike, tuko vizuri?
Bam bam.
Mkorea?
Naam.
Asanteni sana, asanteni sana.
Nipe mchongo, mchongo unasemaje leo?
Tuko poa, tuko poa. Mpenzi mtazamaji, wenzangu wamechangamka sana na mada yetu leo katika jinsi na jinsia inasema, ni staili gani ya mapenzi umewahi kuisikia ikakushangaza? Yaani umewahi kusikia ukabaki mdomo wazi, he? Na hii ipo. Ndio mada yetu ya leo mpenzi mtazamaji. Pia na wewe ukiona ni staili ambayo tumeitaja hapa lakini umesikia nyingine hatukuisema, unaweza ukacomment hapo chini, tutaipitia pia na kuambia wapenzi wengine wanaotuangalia. Tumeisikia mada. Mkorea.
Sijaelewa hivi yani. Yaani sijaelewa elewa hii mada leo hii.
Mimi sielewelewi hiyo mada.
Hii mada leo vipi?
Ni staili gani ya mapenzi umewahi kuisikia ikakushangaza,
Hiyo mada ya uchokozi.
Kuna mapenzi aina mbili.
ikakuacha mdomo wazi?
Kuna mapenzi aina mbili.
Staili ya kufanya mapenzi.
Mapenzi, kufanya mapenzi kiaje?
Mpenzi mtazamaji, leo mada kidogo ni ya kikubwa, mtatuia radhi.
Alafu mimi mtoto.
Kufanya mapenzi.
Mimi mtoto.
Oe, eti nani siruhusiwi kujiuzulu.
Hapana, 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 nimewaita, ninawaamini nyie ni watu wazima.
Naona kama kuna kapresha hivi.
Official GC mtoto, mpenzi mtazamaji, kama anavyosema ni mzoefu mbibi. Kwa hiyo ana staili zaidi ya 5.
Mimi mtoto jamani, mimi mtoto jamani, jamani.
Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi. Simba Jike, Simba Jike.
Vipi kwa Simba Jike? Yaani mimi nashangaa sana hii mada.
Mimi nasikia nawashwa.
Naomba mpenzi mtazamaji, naomba nianze na Mkorea. Mkorea, naomba unipe staili moja ambayo umewahi kuisikia.
Ladies first, ladies first.
Ladies first. Okay, mimi nitaanza. Bwana bwana. Mpenzi mtazamaji. Bwana, katika pita pita zangu bwana, kipindi nimeanza kazi nilikuwa mimi sijawa na boyfriend. Nilikuwa sijawa na boyfriend. Kwa hiyo nilikuwa tu najua tu style moja ile inaitwa missionary, wanasema si ndo kifo cha mende. Hiyo ndo style ambayo nimekuwa mimi naijua. Sasa nikawa kifo cha mende, okay.
Alafu hilo jina la pili hilo ndo nimelisikia leo.
Ni
Hiyo kifo cha mende naipata. Hiyo jina la pili nini nimesiona?
hiyo. Ni sawa sawa. Sasa kuna style, acha kifo cha mende, kuna style nilisikia yani mpaka nikasema sasa hii mtu anakuwa amekaaje? Bwana, hiyo style inaitwa popo kanyea mbingu.
Popo.
Gani?
Popo kanyea mbingu.
Hiyo popo.
Yaani sasa na mimi niliposikia nianza kujiuliza kama wewe. Yaani sasa nikawa na imagine kwamba najaribu kuimagine kwamba ehe, sasa
Hebu hata nikae vizuri, nisikilize vizuri na mimi nijifunze, unajua.
Weka maiki vizuri hiyo.
Yeah.
Jamani.
Najaribu kumweka popo. Popo najuaga anapenda kukaa kwenye madali, si ndio?
Kichwa chini miguu juu.
Ehe. Sasa nataka nimweke popo afu awe ananyea mbingu, afu iwe staili ya kushiriki tendo. Bado hiyo staili bado iko akilini, hata nikijaribu kumposition mwanamke kwenye popo kanyea mbingu bado
Ndio
Yaani hapo
simuoni.
tunavutia.
kwenye akili zangu zinazonitosha mwenyewe naona kama kuna kampalange hapo.
Yaani mpaka leo bado ile staili inajiri unanirudia, yani namwangalia popo na muimagine ananyea mbingu alafu mwanamke ndo akae hiyo style. Kwa
Ule ukamsikia alikutajia na kaje kaje.
kweli aliniacha na mimi mdomo wazi, na yeye hakunielezea tu, alijua tu kuna hiyo
Usikute kakwambia
Maanake na yeye
style.
kitu ambacho hakipo.
anakaa nini? Anakaa hewani hewani.
Alisema ni style nzuri na wewe kumfikisha mwanamke.
Kwa nini kama mzuri wewe hujawahi kuiulizia ulizia ili uipate vizuri?
Bwana, najiuliza kwanza mimi nakaaje hewani kama popo au na mimi nashikilia dari, yani sasa inakuwaje? Yani kunyea mbingu inakuwaje? Yani una
Unaweka
Au mtu unakuwa unasimamia wapi? Yaani maanake unakuwa kitandani au unakuwa wapi?
ndo na mimi bado najiuliza.
Maana sijaelewa hapo yani hiyo.
Ndo na mimi bado najiuliza. Na mimi kwa kweli nimeshindwa kumposition mwanamke.
Hujawahi kutry?
Hapana, hapana.
Unatakiwa ujaribu, yaani vile ulivyosikia tu unatakiwa uanze kufanya.
Nitafikiri labda tuanze kuchora, niwe nachora popo awe ananyea mbingu, alafu sasa umchore na mwanamke aanze kukaa hiyo style. Unaona tutatoana, tutakatana mashingo hapa.
hiyo homework hiyo, kipindi kijacho natakiwa utuletee majibu da Beatrice. Kipindi kijacho natakiwa uje kututolea mfano.
Aje atuletee majibu.
Nyie mlishawahi kuisikia au ndo mnaisikia kutoka kwangu?
Tunakupa homework ya.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza naisikia.
Ndo kwanza tunakusikia hizi.
Basi mpenzi mtazamaji, utaendelea kusikia staili nyingi nyingi utakazoweza kuzisikia kutoka kwa vijana wangu hapa studio. Tupate tangazo kidogo, tutarudi.
Hii ni jinsi na jinsia.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Ni CMB Bright TV, kipindi ni Jinsi na Jinsia. Mada iliyopo mezani ni staili gani ya mapenzi ulishawahi kuisikia ikakushangaza au ikakuacha mdomo wazi. Tushataja staili ya kwanza kutoka kwangu, sasa hivi niko naenda kwa Mkorea aliyenikimbia mara ya kwanza. Niko kwako baba, mimi na wewe. Tuna hakika una vitu vizuri sana. Ndevu hizo zina mambo.
Nakumbuka mwaka 2013 nilikuwa naishi Mwananyamala Kisiwani.
Hizo ni za ukoo.
Kuna siku moja ilikuwa napita sehemu hivi. Si unajua mambo ya uswazi, vichochoro vichochoro, unapita kwenye kichochoro huku chumba huku chumba. Unaona bana? Kwenye kupita mida fulani hivi nakumbuka ilikuwa nimetoka Kinondoni ile siku, kuna nilifungua kijiwe fulani hivi Kinondoni cha chips kwenye mida 7 8 hivi narudi zangu Maongo. Pita sehemu fulani. Yaani ili ni swali kabla bado sijataja mada zangu, ili ni swali kama na hiyo nayo ni mada ama vipi. Napita pita zangu chochoro, nasikia mtu anasema baby toa ni jambe. Sasa hiyo nayo ni style hiyo au ni nini?
Hiyo ndio ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unasikiza dirishani au?
Nilikuwa napita hapo hata siku concentrate, si unajua mambo ya uchovu uchovu, lakini nikasikia hiyo tu. Sasa ikawa hapo ulivyonieleza maswala,
Hiyo ni umesikia ama ni wewe ndo ulikuwa unafanya?
Amesikia.
Akakwambia baby, baby, baby toa ni jambe.
hebu nielewe, nilikuwa natoka mishemishe Kinondoni.
Sema ni wewe, usiseme ni ulikuwa mtu mwingine.
Sasa mimi nilikuwa namwambia nani, hebu nitake lazima.
Ni wewe ulikuwa wako anakwambia hivyo.
Wakati tunaendelea kuitafakari hilo neno tujue alikuwa nini kinafanyika. Hebu tupe staili yako.
Mimi kwa upande wangu style ambayo naijua ya kwanza naona umenimaliza.
Hiyo ni style wanajua wote.
Ile ya nini kifo cha
Kifo cha
Kifo cha mende.
mende miguu juu.
Yeah.
Ile naijua.
Kifo cha mende, miguu mpaka juu ya dari.
Ile naijua jina mpaka style jinsi ya kuitumia naijua.
Mpaka juu ya dari. Kuna ile mpaka kuna mpaka juu ya dari.
wacha.
Kuna mpaka juu ya dari.
Inategemea
Alishakaa mpaka juu ya meza mpaka chini ya uvungu wa kitanda kwa staili ya kifo cha mende.
sasa juu ya dari, kwani hiyo miguu ya jini? Juu ya dari miguu hiyo imekuwa miguu ya jini. Ya kupika mata tuvuruge.
Yeah, mpaka juu.
Miguu ya dari tena. Miguu inafikaje juu ya dari?
Inafika, inaitwa Nyangchong.
Si mnabebana?
Inaijita hivi.
Ila karate.
Yeah.
Kenda China huyu.
Ambaye kwenye meza.
Kenda China. Badala ya kifo cha mende kuna nyingine inaitwa mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma.
Mbuzi kagoma kuna wengine nahisi kama inafanana fanana, sina uhakika zaidi maana sio mtaalamu sana. Sijaanza muda mwingi hayo mambo.
Mkorea anatudanganya mpenzi mtazamaji. Mbuzi kagoma sasa hiyo unakuwaje? Unamfunga kamba mwanamke? Maana najaribu kuwaza mbuzi kagoma, mbuzi ya Kigoma maana ni kama umefunga kamba sasa unamlazimisha au saa ingine unamvuta uko mbele, unamvuta mapembe yake yaende. Au uko nyuma.
Mbuzi anavutwa kamba. Mbuzi anavutwa kamba. Sasa akishavutwa kamba, miguu si anaweka hivi. Yaani mikono inakaa hivi.
Okay.
Sawa, mikono inakaa hivi na miguu inakuja inataka kufanana kidogo na mikono.
Inajikunja.
Unajikunja hapa. Huyu jamaa mtaalamu huyu.
Hii style Je anaijua.
Miguu inajikunja.
Je, umeshawahi kujaribu mbuzi kagoma?
Miguu inajikunja kwenye pilo.
Huyu inaonekana ni
Unaijua?
Si kwenye pilo.
Bwana.
anakosaje kuijua?
Si kwenye pilo.
Hawezi kosa kuijua hiyo.
Hiyo umemkunja mwanamke hiyo mbuzi kagoma.
Mbuzi kagoma.
Hapa shingoni unakuwa umemfunga kanga, umemvuta kama
Sio mbuzi tu. Ushaimkuta nani mbwa akimendea mnyama yoyote ama mdudu, anakunja miguu yake hizi miguu unaweka pilo hapo, unaikunja miguu hivi.
Tuko na mwalimu hapa.
Alafu unaweka pilo. Hiyo ndio mbuzi kagoma.
Ndio nauliza, umesema mbuzi anafungwa kamba, si ndio? Sasa nauliza mwanamke unakuwa umemshika hii umemrudisha shingo nyuma ama
Wewe hujanielewa.
Mwanamke unajiachia kama mbuzi
oh, kwa ni
Mbuzi wakati anavovutwa akiwa amegoma kwenda, si ameshikwa kamba anavutwa.
anavyojiachia. Yeah. Anavoweka miguu, yeah.
Kwa hiyo hii miguu anaweka mikono kwanza, cha kwanza mikono inatangulia.
Mikono.
Miguu malizia hapo.
Alafu miguu hii anakunja kwa sababu ukiweka hivi chini, hapo hapo sio kitandani, hapo ni chini. Kwa sababu huko ina stare chini, kwa sababu hapa chini panaumiza sakafu, so unaweka pilo.
Okay.
Ukiweka pilo sasa, kwa hiyo mwanamke unampa nafasi, na asikuwe mwanaume mfupi kama yaya. Haya mrefu, sawa.
Sasa kama kwani mwanamke akiwa mfupi inakuwa shida?
Kuna staili nyingine jamani, tuwe waangalifu na hizi staili jamani. Mtu unaweza ukavunjika ukajiletea ulemavu kisa hizi staili. No. Simba jike.
Mm.
Simba jike naomba.
Maana nasikia kama kizunguzungu hivi.
Kwanza mbuzi kagoma unaijua?
Naijua. Ila ndo nimeijua
Ah! Ah.
Lazima ijue.
leo. Yaani nisikilizeni jamani. Yaani nimeijua ila kwa sababu nimeijua leo.
Aha. Utaweza kujikunja hivyo, kuweka pilo na kujikunja hiyo miguu?
Akijaribu ataweza.
Nikielekezwa nikijaribu.
Utatuletea, jitahidi, wewe ni mwembamba unaweza
Akijaribu ataweza.
Nitafanya lieso.
kujikunja. Kafanyie rehearsal.
Nzuri sana, nzuri sana.
Naomba Simba jike nipate staili yako iliyokuacha mdomo wazi.
Nitafanya lieso. Mimi bwana, iliyoniacha mimi binafsi au nilioisikia?
Ulioisikia ikakuacha wewe mdomo wazi kwamba da kuna hii.
Mimi nasikiaga sijui ni nini dogi ile pale.
Nini?
Ile ya ni nini ya mbwa sijui ile.
Doggy style ndio hii mbuzi kagoma.
Doggy style. Ndio hiyo mbuzi kagoma tena.
Mbuzi kagoma ni tofauti na doggy style. Mbuzi kagoma ni style moja amazing nzuri sana.
Jamani, naomba nielezewe doggy style imekaaje.
Unaona mengi unajua.
Kwa hiyo huijui doggy style?
Naijulia wapi mama?
Simba jike doggy style mwenyewe sijui doggy style imekaaje hiyo.
Mimi bwana, kwa nilivyoweza kuifuatilia, lakini nafikiri tunaye na mwalimu hapa anaweza akatusaidia zaidi kwamba yani mwanamke anakuwa anainama, si ndio?
Yes.
Anainama ndo anawekewa mto kwa mbele.
Yes.
Alafu mwanaume anakuwa kwa nyuma.
Yeah.
Manake anakuwa
Oh, okay.
Mimi nakusikiliza ujue.
Huyu sio
Okay.
Mimi nakusikiliza ujue.
mtoto, huyu sio mtoto. Huyu sio mtoto.
Nataka kuchukua matilio hapo.
Kwa hiyo
Tunazungumzia mada ambayo leo watazamaji.
sasa mimi nataka subiri.
Yaani natamani ningekuwa na notebook nikaandika hapa.
Studio naomba tutulie. Nauliza mbuzi kagoma, mmesema mwana mikono sijui mbele anaweka kwenye pilo miguu na nini. Kwa hiyo na doggy style na yenyewe anakaa hivyo hivyo, muone sasa kama ni kitu kimoja.
anainama, yes. Yani inataka kufanana, lakini sio kama hiyo, ila inataka kufanana.
Yaani kama
Kwa hiyo dogi huweki miguu kwenye pilo, ni mikono tu unakunja.
Yani kule ile uchechemei, si ndio? Ile miguu haichechemei, maanake ile unainama.
Miguu inabaki imesimama ya nyuma.
Unailaza kwenda nyuma, si ndio? Unakuwa kama unapiga magoti ila
Umejulia wapi we mtoto? Mtoto kama huyu
Mimi na fundi.
afu kama namuelewa
amejua wapi?
Mimi nina fundi.
hivi.
Mimi nina fundi.
Mkorea usiende kumfanyia mtu nyumbani.
Huyu mtoto mdogo.
Staili nyingine zinahitaji mazoezi.
Mimi nina fundi.
Wewe mtu umesema miguu imerudi nyuma dakika ngapi unakaa?
Sasa mimi nikamfanyia nani? Mimi nikamfanyia nani? Na nataka kuniharibia malengo hapa sasa hivi. Nataka kunipotezea target.
Wewe unataka namba yake ukaifanyie nini? Ndio ukamfanyie yeye doggy style.
Anifundishe.
Mimi Mkorea ni kakaangu, kwa hiyo hamna shida.
Tulia kwanza.
Mimi nataka namba huyu nini? Nywele nyeupe.
Official G.
Yes.
Official G naona kila style anaijua mpenzi mtazamaji. Kila style.
Kungwi, mimi ni kungwi.
Huyu mwalimu.
Kasoro tu hakuwa anajua popo kanyambingu.
Hiyo Naijua. Naijua hiyo.
Official G, naomba nipatie style yako ambayo ushawahi kuisikia lakini ikakuacha mdomo wazi.
Ambayo ishaisikia, usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Sio methali hiyo. Wewe unatupoteza huja.
Sio methali.
Hiyo style.
Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Hiyo style hiyo.
Hiyo inaitwaje? Maana mimi ni methali, najua kitukana mbona unakuwa umesimama, unatakiwa kuvuka mtu lakini hutakiwi kuongea, alafu mtu uko mbele.
Ndiyo.
Hiyo style inakuwaje jamani?
Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Sawa.
Nachomaanisha mimi ni kwamba
Huyu katupoteza njia huyu.
Official G, kuna hiyo style kweli?
ipo.
Unafanyaje?
Yaani hiyo sijui nianzaje kuzungumza ili kama kuna watoto wanatutazama wasianze kufuatilia vitu vya kipuuzi, unaona?
Anza hapo hapo unapopajua hapo. Tumia lugha ya
Tumia tafsida
Tumia tafsida.
tafsida.
sana sana, tumia tafsida kidogo.
Ya tafsida nayotumia ni kwamba ni vile mpenzi wako unavyogombana, yaani wewe unavyogombana na mwenza wako, mnakuwa mko kwenye ugomvi, alafu mwenza wako anataka mwenza wako wa kiume anataka ugomvi uishe. Kwa hiyo ni ile anakukamata kwa nguvu, anakushika, anakubaka kwa nguvu.
Anakubaka.
Yes, ndio ile usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Nyie mlikuwa mnagombana, dakika 0 mmekuwa happy.
Huyu katupoteza huyu.
Zimetulia.
Dabi tusimuelewe huyu.
Sina uhakika na hiyo style, kama hiyo inaonekana kama ni makeup sex.
Kwanza hapo hapo unajua alichotufanya hapo sio style hapo alichotu.
Hiyo sio style sasa, hiyo ni
Huyu katupeleka Kariakoo huyu.
Mimi nimezungumzia style.
Style gani?
Usitukane mamba kabla hujavuka mto ndio hiyo.
Sasa kama katika kukubaka kakuweka kifo cha mende, ndio style tena hiyo?
Staili
Ndio hiyo sio kubako, sio kifo cha mende.
nafikiri hii anayoelezea, umesemaje, inaitwaje style yako?
Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Nafikiri ni anaongelea ule yani chanzo cha kufanya mapenzi, yani sio, sidhani kama ni style, yani naona kama ni situation.
Yaani hiyo inatokea sehemu yoyote, inatokea sehemu yoyote.
mbona mnabishia mwalimu?
Popote.
Huyu kafilisika huyu.
Ile inatokea sehemu yoyote.
Huyu kafilisika na hata style huyu. Hakuna.
Mpenzi mtazamaji, tunakubali style ya Official G but lakini iko na maswali kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Ah, mimi sikubali bwana.
Okay, tutaichukua. Tutaichukua. Wakati huo, kabla sijaja kwako Simba Jike, naomba huo unafikiria tena style nyingine. Bwana, wakati leo mimi nakuja nilikuwa na hii mada kichwani kabla sijaja kuambia. Nikawa nauliza rafiki zangu kwamba jamani, nimewahi kusikia style gani ikawa inawashangaza na nini mpya.
Mpya. Sio uliuliza ili wewe mwenyewe ukatesti, usije ukasema umeuliza kwa ajili ya kipindi huku.
Nimeuliza kwa ajili ya kipindi.
Acha bwana.
Bwana.
Ameuliza kwa ajili yake mwenyewe.
Rafiki yangu mmoja akanijibu,
Tampigia simu shemeji kesho.
Yeah.
hii style wameniambia inaitwa Hamza Kafia sijui
Kanuni.
Ubalozini.
ubalozini.
Unaijua?
Official G.
Hamza kafia ubalozini.
Hapa tunayo.
Unaijua hiyo? Hamjui.
Mpenzi mtazamaji, hapa kila style inaonekana Official G anaijua. G, hiyo style inaitwa Hamza Kafia ubalozini.
Kafia ubalozini.
Ehe.
Mimi mpenzi mtazamaji, jamani na wenzangu hapa studio, niliona ile clip ambayo Hamza alikuwa anakufa pale ubalozini, alikuwa na kama anatetemeka tetemeka, Hiyo style ikoje?
Yeah.
Ndio hiyo style inayozungumziwa kipindi Hamza anakufa pale ubalozini.
Kwa kumbe kwa hiyo style mpya hiyo.
Kuna muondoko alienda nao pale afu ndio aka Ehe, ndio hiyo style inayozungumziwa.
Akafa.
Sasa mimi najaribu kuiweka, nimekaa G ameshaijaribu G.
Naijua, nimejaribu, naijua. Kwani sijaribu?
Nimemvulia kofia G.
Yeah, kwani sijaribu?
Hafai.
Yaani wengine style kwetu mpya, wewe ishapita kitambo.
Yeah, najua hiyo. Staili moja nzuri sana ambayo inakufanya ujisikie
Yaani kweli kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Ujisikie nini?
ujisikie uko sari nyingine.
Sasa vile ukiwa unatetemeka kama Hamza hivyo anakufa unatetema hivyo, unapataje raha?
Sasa unatetemekaje? Inakuwaje unatetema?
Hamza alivyokuwa anatetemeka, alikuwa amelalaje? Hiyo style ni Hamza alikuwa amelala hivi straight na tumbo.
Kalalia tumbo.
Oh, na tumbo.
Yes.
Mlalo wa suna huo.
Amelala na tumbo Hamza straight. Kwa hiyo vile akapigwa risasi anafanya, unaona? Vile anashtuka. Sasa ile ndo style Hamza kafia ubalozini. Jaribu siku moja lalie tumbo boyfriend wako,
Hiyo naweza nikajaribu kwa sababu inaonekana
Ni staili moja ambayo unajisikia upo sayari moja nyingine, sayari ya Pluto.
Simba Jike, naomba style nyingine ambayo umewahi kuisikia. Naona Official G zote kajaribu hapa.
Yaani kanimaliza. Mi nyingine ni hiyo ambayo ulitangulia kusema ya kwanza ukasema kwamba kifo cha mende hiyo inajulikana kabisa.
Yaani hiyo inaonekana ni used hiyo.
Inakuwaje?
Yaani kwanza Simba Jike anajifanya yuko hajui styles, yani kama
Mi kwa sababu ni mdogo.
Yeah, you're very young.
Jamani tunanionaje jamani
Mkorea.
Yeah,
watazamaji? Mimi nalingana vipi?
Jamani, nitamtoa Simba Jike studio, manake sasa mada yangu naona anaanza kuipotezea.
Na hapo utakuwa umenisaidia.
Mkorea, naomba nitajie style nyingine ambayo umewahi kuisikia.
Mimi yes. Nimekumbuka.
Sio umekumbuka unajua.
Chuma mboga.
Ah, chuma mboga hiyo ni ya kitambo.
Chuma mboga.
Ya zamani sana.
Mimi
Chuma mboga, mboga
Chuma
mwenyewe wa zamani.
gani?
mboga ndio doggy style.
Mboga gani? Sasa unachuma mboga gani?
Chuma mboga ndio doggy style.
Ah, mmebadilisha jina.
Hapana. Kuna aina nyingi za mboga.
Chuma mboga ndio doggy style.
Chuma mboga ipi? Mmesema chuma mboga. Nataka kujua chuma mboga gani? Kuna chuma mchicha, kuna kisamvu, kuna majani ya maboga. Michumo ni tofauti.
Hasa kisamvu ni juu ya mti.
Hizo zote ni style.
Ni mboga lakini.
Lakini kama ni mboga, mboga ni kwambie mboga hiyo chuma mboga ni doggy style. Yes.
Chuma na ile chuma tembele na yenyewe ndio yenyewe.
Ngoja, ngoja, umesikia?
Chuma matembele ni
Ngoja niwaambie kitu. Unajua hivi vitu kuna wakati fulani waga vinafananaga fananaga, lakini sio ndo kwamba ndo vyenyewe. Yani ni kama ukasikia lau mtoto kafanana sana na baba yake, wa kike huyo. Yaani unakuta wa kike lakini anambia kafanana sana na baba yake, ujue kwamba kuna vitu vingine hajafanana navyo. Sio kwamba amefanana vyote.
Ehe.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo ina maana hii mchuma mboga inaweza kana ikawa na hiyo doggy style kwamba sio ndo yenyewe ila inafanana fanana.
Okay.
Sijui umenisoma?
Kwa hiyo chuma mboga ina staili nyingi jamani. Kwa hiyo mtu anaweza akachuma mboga amechuchumaa, ameinama kidogo, amesimama nini.
Ameinama, amesimama, inawezekana ikawa amepinda magoti.
Ila tuwezi ukachuma mboga umelala.
Ah, hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo itakuwa labda unakula mboga. Lakini sio unachuma mboga.
Official G, naomba nipe style mbobezi wetu.
Staili ambayo kidogo mimi ilinichanganya ni staili ambayo TRA usinitag. Staili gani hiyo TRA usinitag? Lakini mimi usinitag,
Usinitaje, usinitagi.
Usinitaje.
TRA usinitag.
Yaani na kama tagi zile za Instagram na nini.
Yeah. Yes. Nikasema hii staili ni vipi? Ikoje style? Ikabidi nifanye uchunguzi wangu.
Madai wa kodi huyo.
Tulia, tulia. Ikabidi nifanye uchunguzi wangu. Kwenye uchunguzi wangu TRA usinitag, nikakuja kugundua hiyo ni staili ambayo moja ukishajaribu staili huwezi kuiacha.
Acha bwana.
Yes.
Sio staili ya
Ikoje hiyo?
Naomba
kuibia serikali kodi ya.
Staili ngoja.
nielezee hiyo naitaka, hiyo naitaka.
Ni staili ambayo TRA usinitag ni ambayo wewe ukiwa unalala usiku unalalaje? Kwa
Kuna saa unalalia mkono wa kulia.
TRA usinitag ni unalala ubavu, umekunja miguu yako kama mbuzi kagoma, umekunja miguu yako, umelala ubavu, then mwenzako anakuja, inaita TRA usinitag.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. TRM hiyo najaribu hiyo nyepesi nyepesi. Mkorea unajua jaribu hiyo? Hiyo nyepesi.
Jaribu.
Hiyo nyepesi. Alishawahi kujaribu. Mwenyewe kujaribu sema ni kama
Asijawahi.
Mbona
sijui nilikuwa sijui kama inaitwa
Ilikuwa hujui jina.
hujaifafanua sana?
TRA usinitagi.
Sasa mbona mimi sijaielewa?
Si unalala ushawahi kufanya sema hujui inaitwa hivyo.
Alafu hizo ni kwa wenye mwili tu, hizo ni kwa sisi wenye mwili tu, sio kwa vimbaumbao. Yeah.
Hapo sasa unamshawishi mtu akaeke nani la mchina hapo.
Kwa sisi wenye mwili hapa.
Kaongeze kaongeze ili uweze kukunjwa vizuri.
Kwa sababu vimbaumbao watamuumiza, vimbaumbao watamuumiza
Nikija tena utaona ninavyokuwa nimeongezeka.
Mimi hiyo naijua ila nilikuwa sijui kama inaitwa TRA
mwanaume.
Ushawahi kujaribu hiyo?
usinitagi. Hiyo tayari.
Au sio?
Lakini kwa mili inaruhusu.
Jina ndio lilikuwa linasumbua.
Jina, hiyo nishaipata.
Yeah.
Mkorea, wakati naelekea ukingoni mwa mada yetu ya leo, ukingoni mwa kipindi chetu hapa studio, naomba nimalize kwa staili yako ya mwisho ambayo umewahi kuisikia ikakushangaza. Wakati Mkorea anaendelea kufikiria hiyo style, mpenzi mtazamaji, naomba uendelee kudondosha comments zako. Ni style gani ambayo umesikia ikakushangaza ambayo sisi hapa studio hatujaitamka au hatujaitaja?
Kuna staili nadhani juzi wakati niko kwenye daladala.
Wakati niko kwenye daladala kuna mtu ilikuwa anazungumza, walikuwa wawili, wote wa kike, walikuwa wamekaa kwenye kiti kimoja, mimi niko kwenye kiti cha nyuma. Nahisi sijui ilikuwa wanahisi siwasikii, sijui muda mwingine watoto wa kike nao wanalanduka. Ilikuwa wanazungumza, yani ilikuwa wanazungumzia binti mmoja ni kapata mwanaume mpya yani. Alipopata mwanaume mpya, inasemekana kwamba yule mwanaume hela anayo. Kwa yule binti anasema yani wameenda loji. Anasema ikawa naumiza kichwa, nimpe staili gani huyu ili leo leo tu ni mpagawishe. Nikasikia anasema nikampa staili ya msikitiko wa tozo.
Msikitiko wa tozo.
Nikajifanya kama nimesikia afu sijasikia hivi.
Kumbe unataka kujua.
Msikitiko wa tozo. Maana kama kuna kitu, kama kuna watu na wahusu. Katulia kwanza. Unajua muda mwingine unapewa mtu unajifunza ushushushu hata kabla hujashushu. Msikitiko wa tozo.
Msikitiko wa tozo.
Maana kama ili dongo linahusu serikali. Nikatulia kwanza, nikamute, ngoja nisije nikasharadia vitu visivyonihusu, nikatulia. Yule mwenzio anasema, msikitiko wa tozo, mbona sielewi? Anambia mwana, yani nilivyokumbuka tu ile msikitiko wa tozo nikaona yes, nikaenda zangu kuoga.
Ehe.
Binti huyo anazidia kufunguka. Mimi nimetulia zangu kama sisikii vile, niko kwenye simu najifanya kama naperuzi, kumbe hamna chochote cha maana ninachoangalia kwenye simu yangu.
Unajifunza mambo.
Najifunza. Pia nikaenda zangu kuoga, nimemaliza, nimenawa fresh vizuri. Nikarudi zangu pale. Nilivyorudi zangu pale, tukaanza romance. Kwenye kwanza romance ikaenda ikaenda, yani mwanamke analala. Anaangalia hivi, yani kuangalia, yani no, mwanaume ndo analala,
Ehe.
mwanamke anakuwepo juu, ila hawaangaliani. Yani mwanamke sikalala hivi, mwanaume anavala
Anamgeuzia mgongo.
yani miguu ya mwanaume inakuja.
Iko huku, miguu ya
Yaani msikitiko
Ehe.
mwanamke iko huku.
wa tozo, mi ngoja nifafanue. Msikitiko wa tozo ni mwanaume anakaa hapa, anavokaa mwanamke anakuja anaangalia kule kama kwa yani kama hivi tunavyomwangalia director yetu Panzi huko.
Kwa kama mwanaume amelala anaangalia juu, mwanamke anaangalia mbele.
Unaona? Kwa hiyo mwanaume anaweza akakaa hivi, mwanamke akaja akamgeuzia mgongo, akaendelea, baadaye mwanaume akajilaza, mwanamke akaendelea. Lakini baadaye mwisho wa siku unasikia tu makofi. Mimi kwanza nikawa najiuliza mara kwanza, haya makofi ya nini kwa jirani?
Nilisikia kwenye mazungumzo yao ujinga, nilisikia wanazungumza iko kitu.
Haya makofi ni ya nini?
Mkorea, naomba mniache Official G, please.
Haya makofi ni ya nini?
Kwanza, yani na mwili wako sababu kama umecheza staili zote huko unazijua.
Yaani haya makofi ni ya nini? Mtu sasa kwani wanapigana huko ndani? Papa. Kumbe ni msikitiko wa tozo. Mimi kwa sijui jina lakini style naijua.
Hiyo okay, hiyo ya kupigwa hapo tutaangalia. Mkorea nimekuja kugundua kwamba staili nyingi umejifunza kwa kusikiliza. Ya kwanza umepata kwa kusikiliza dirishani kwa watu.
Hiyo ilikuwa napita. Alafu ilikuwa sina uhakika kwamba ni staili ama ni nini. Nimewauliza nayo hamjanijibu.
Hiyo tunaenda kuchunguza. Yaani mfano isee sasa hivi hapa msikiti kwa tozo naenda kuifanyia kazi.
Tendo chunguza. Hiyo msikitiko wa tozo, yani nikaisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Anachokizungumza huyu kitu, baadaye wakaja wakazungumza. Yule mwingine ilikuwa anazungumza, msikitiko wa tozo ndio ikoje rafiki yangu?
Kwa sababu yule mwanamke anakuwa amemgeuzia mgongo, kwa yule mwanaume anakuwa anapiga mashepu.
Anambia Umeona?
Anapiga, unasikia makofi shepu.
Simba jike upo. Style
Unasikia?
Yaani nipo ndo najifunza
inahitaji uwe na shape. Style inahitaji uwe na shape. Style inahitaji uwe na
Uwe na
sio
shape.
nyama, uwe na nyama.
kweli, ila ndo najifunza.
Style zetu hizo inahitaji uwe na shape.
Uwe na shepu na nyama.
Nitaanza kula.
Kwa hiyo
Unajua siku
Asante sana, asante sana.
ndo unasikia makofi.
na diet, kwa hiyo nitaanza kula.
Anza kula, anza kula. Unakosa style nzuri.
Kweli.
Unakosa style.
Pia nyingine, wakati niko shule ya sekondari nilisikia moja. Ile nilisikia wanaita bembea. Style ya bembea.
Lakini yani wewe direct na.
Hiyo naijua. Hata mimi naijua.
Unaijua eh? Basi tudadambulie.
Mtu dada mvulie.
Yaani bembea. Hata chumbani kwako unaweza ukafanya hii kitu. Unaita hao watu wanaotengeneza, mfano umeshawahi kuona ile feni ya juu ilivyokaa. Sasa unafunga vizuri, unakuwa umeshusha kama bembea, sawa? Kwa hiyo mwenza wako anakuwa amekaa pale, kama ni mwanaume na mwanamke, kwa unakaa unaweza kupishanisha miguu pembeni na pembeni wakati mna swing, mnaendelea na mambo yenu. Yeah.
Hiyo ya kwanza.
Mimi najua hiyo kwenye swimming pool. Mimi ndo naijua kwenye swimming pool.
Lakini bembea niliyokuwa nataka nihitaji mimi kama mimi ilikuwa sio hiyo bwana.
No. Ah, zipo nyingine.
Ziko nyingi.
Ya kwenye swimming pool.
Nipe, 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 nipe. Acha nipe nyingine ya bembea.
Bembea ambayo ilikuwa na nini mimi, wale magentlemen wenye miili yao, watu wa gym,
Alafu anamshika mtoto, anampakata, anamkamata hivi,
anamshika
Na yenyewe
anamweka
hivi,
inaitwa
juu.
inaitwa bembea
bembea eh.
Anamweka juu.
Hiyo sijui.
ile inaitwa bembea.
Ile sasa wewe na kimwili chako hicho unataka kuanguka.
Sasa hata wewe pia haikufai.
Mimi naijua.
Simba jike.
Ndo
Unaona
Ile yani kwa Simba Jipe ndo style yao.
staili yao.
staili zenu hizo bembea.
Bembea.
Naona tabembea na mimi nikitoka hapa naenda kubembea.
Yeah.
Ukamwambie ukabembee.
Nabembea.
Sasa natakiwa uwe na mtu ambaye mwenye nia anaweza akakuangusha.
Yule ana afya, ana mwili.
Maana ile mwishoni mwishoni katika kufanya mambo yetu, akili waga inaruka kidogo, afu hata nguvu zina nini, unaweza kukutana na kutupa.
Hawezi kuniangusha.
Jamani,
Ninamwenea, yani ananimudu.
Au sio? Nimeielewa hiyo.
tuhakikishe staili tunazofanya ni staili zenye afya. Mpenzi mtazamaji, staili tulizotaja yawezekana ukataka kwenda kuzijaribu au marafiki zako pia walishazitaja wakazijaribu, lakini chagua na wewe pia fikiria ni staili gani ambayo kwako itakuwa ya afya. Sio kila staili ni nzuri kwa kila mtu, hapana. Staili nyingine mfano hiyo bembea, unaenda kumwambia mpenzi wako akunyanyue tena mnaanza kuangushana tena chumbani, mtu unavunjika, unapata ulemavu.
Na isitoshe vile vile staili zingine vile vile zinahitaji wale wenye vibamia.
Hapana.
Sasa usiende ukajikuta kwamba unaenda kutoa staili ya mwenye kibamia unakutana na mtu
Bembea.
ana mtambo wa mafuta ukajikuta mnatoana mafua.
Nadhani mpenzi mtazamaji umesikia, si kila staili ni ya kila mtu kuijaribu. Kwa hiyo chukua staili ambayo wewe unaweza ukaimudu. Nazidi kusisitiza, usisahau kutoa comments zako, usisahau kushare, usisahau kulike, pia kusubscribe ili uweze kupata mada nzuri nzuri zitakazokujia kupitia kipindi chetu cha Jinsi na Jinsia. Hadi wakati mwingine tena.
Bye bye.
Hii ni jinsi na jinsia.
VT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.